Zuzu Pacome, imekuwa habari kubwa huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na presha ya mkataba mpya. Watu wakisema sijui bilioni 2 signing fee inahitajika, mshahara sijui wa milioni 45. Ipi nafasi ya Young Africans kumbakisha wakati huu ikitajwa pia watani zao ni
Miongoni mwa MVP OG wamekuja nchi hii, basi Pacome Zouzoua ni mmoja wao. Mimi kwa Pacome kumradhi, kwa Pacome ambacho na huwa nakisema kila siku kwake kwamba huyu jamaa kama yuko fiti 100%, Stephen Aziz Ki amweki benchi huyu mtu. Max Nzengeli huyu baba paroko amweki benchi Pacome. Kinachomfanya Pacome wakati mwingine aweke benchi, mimi kwa kufikiri huwa nahisi anakuwa yuko fiti 100%. Na ndio maana wakati fulani nilikuwa namuona kwa Denzel trainer, mtu mwalimu wa mazoezi, akiwa anafanya mazoezi binafsi. Kwa nini anafanya mazoezi binafsi kwa trainer special kama yule? Tafasiri kuna kitu kwenye utimamu wake mwili kiko sawa, ama kiko sawa anataka kukiongeza zaidi. Brother, Pacome akiwa fit asilimia za kutosha, hakuna maestro ambaye anaweza kumweka benchi, si Faisal, si Ahoua, si Stephen Aziz Ki, si Chama wala si Max. Pacome ni daraja la National Ahly, Mamelodi na kwingineko. Chukua hii kama kumbukumbu. Mechi dhidi ya CR Belouizdad, rejelea mechi dhidi ya National Ahly home and away, Yanga ilivyomkosa Pacome na Aucho kwenye mechi ya Mamelodi. Pacome mechi ya 5-5 anapigwa Simba. Pacome ni mchezaji mwenye momenti kubwa za kustajabisha kwenye kikosi cha Yanga, yeye na Aziz Ki unaweza pamoja na Max. Kwa kwangu mimi taarifa za kusikia kwamba eti kandarasi yake inaisha niliziona kama propaganda mara ya kwanza, lakini tuzichukulie kama ni kweli. Kama ni kweli basi Yanga kama wanamuacha Pacome, Pacome aondoke Dar es Salaam.
Pacome
Haondoki Dar es Salaam.
bwana
Pacome afiki uwanja wa ndege, afiki Kipawa, ataishia hapa hapa maeneo ya Mnazi Mmoja Kariakoo. Niamini mimi kabisa.
anapigiwa jezi nyingine.
Yaani Simba kama imempoteza Chama alafu inapata nafasi ya kumpata Pacome, nitashangaa sana kuona wakiacha hiyo nafasi. Lakini kama Simba wanaacha hiyo nafasi ya dhahabu, Azam hawezi kuiacha kwa gharama yoyote. Hawezi kumwacha Pacome afike Kipawa, apande ndege Terminal 3 aondoke. Class ya Pacome iko huko. Kwa sidhani Gamondi, Engineer Hersi na kamati ya klabu ya Yanga watakuwa radhi kumwacha Pacome Zouzoua amalize mkataba alafu aondoke. Haendi mbali yule, atahamia upande wa pili na atapewa jezi ya thamani na ataubonda na atawaumbua Yanga. Kati ya mambo ambayo Gamondi na uongozi wa klabu Yanga wasifikirie kuyafanya, miongoni ni kumwacha Pacome aondoke. Kwali labda kuwa kuna makubaliano kabisa kwamba hatuwezi kuendelea naye kwa sababu ya fedha, labda mambo mengine kama hayo. Yanga imeweza kumbakisha Stephen Aziz Ki. Yanga imepata nafasi ya kumbakisha Djigui Diarra. Basi kama wanataka waendelee ku maintain ubora wao, sidhani kama kumwacha Pacome aondoke ni maamuzi sahihi. Kwa hiyo kwangu mimi, kama mkataba unaenda mwisho, kama umeshindwa kufikia na deal, basi nafasi rahisi kwa Fadlu Davids pamoja na klabu ya Azam kuchukua mali hii. Kwangu mimi Pacome Zouzoua ni daraja A la nambari 10 ambaye anaweza kutimiza majukumu yake. Nikuibie siri, mchunguze Max Nzengeli. Max Nzengeli ni bora sana akicheza kwenye maeneo fulani, ila Pacome ni kama kaa, samaki kaa, ama kama yani ni kama pweza. Akienda kulia ni hatari, akitokea kushoto ni hatari, akitokea kwenye shimo la uzazi ndo balaa tupu kabisa, akitoka kwenye nambari 10 pale. Huyu ni fantastic kabisa, na huyu ni mchezaji ambaye anapenda mechi kubwa. Unajua kuna wachezaji wengine ni wazuri, lakini mechi kubwa hawazipendi sababu zina pressure. Pacome Zouzoua ndo aliomba acheze mechi ya Simba na Yanga akiwa majeruhi. Aligonga mlango wa Miguel Gamondi kwa mujibu wa taarifa za watu walio karibu na Pacome mwenyewe, wakasema akaomba acheze mechi akiwa na majeraha. Sijui unanielewa.
Anautaka na anajua anauweza. Huyu ni mchezaji ambaye ni wa thamani sana kwenye kikosi cha Gamondi. Na kuna mambo Gamondi yanatokea, basi huyu ndo mwanadamu anafanya mambo mengine yanatokea kiurahisi. Kipindi ambacho Stephen Aziz Ki kuna namna anatafuta ki yake, basi Pacome, Max Nzengeli wanamuofa kitu Miguel Gamondi. Kama Yanga wasingekuwa na Pacome, kama Yanga wasingekuwa na Chama wakati huu, alafu Stephen Aziz Ki anajitafuta kwa kiwango fulani, shida zingekuwa ni nyingi sana. Lakini Yanga bado inatengeneza nafasi nyingi, lakini pia bado Yanga anafunga magoli katika hali ambayo inaonyesha Yanga bado ana ubora ule. Goli la Singida Black Stars linakupa tiki kwamba huyu si mchezaji wa kumwacha kirahisi aondoke. Yanga asirudie kosa la alilofanya kwa Fiston Kalala Mayele, kumwacha Mayele aondoke msimu wa tatu huu wa pili, wanamtafuta namba 9 wampati. Wakimwacha Pacome watakuwa wamesaidia kazi Simba, watakuwa wamesaidia kazi Azam. Yanga ndio klabu ambayo imeweka standard ya ubora kwenye kila maeneo ya uwanja kwa sasa kwenye nchi yetu hii. Hii inajazia nyama tu, tarudi kwenye swala lako la msingi. Leo hii ili uchukue ligi ya Tanzania bara lazima uwe na goalkeeper mwenye standard ya Djigui Diarra au kumpita Djigui Diarra. Na ndio maana klabu ya Simba wamemleta Kamara ambaye sasa hivi wanajivuna naye kwamba huyu ndo yule ambaye amekuja kufuta ule ushujaa ama ufalme wa Diarra. Lakini kwenye eneo la ulinzi nchi hii ili uchukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara unatakiwa na mabeki wenye hadhi na vigezo vya kuwafikia mabeki wa Yanga ama kuwapita mabeki wa Yanga. Hapa ndio tutamtaja Baka, hapa tutamtaja Dickson Job, hapa tutamtaja pia Bakari Nondo Mwamnyeto. Ukitaka kujua Yanga ina standard ya mabeki bora hapa, angalia namna ambavyo tuzo mbalimbali wamekuwa wakichukua kina Baka. Inadhihirisha kwamba Baka ni mchezaji wa daraja la juu sana. Lakini Baka mpime kwenye level ya jezi ya timu ya taifa, ndio beki ambaye hakuna mpahala wa Tanzania huwa wanashaka wakimwona yuko uwanjani. Awe na majeraha awe mzima, akiwa anafanya shughuli zake watu wanajua. Kwa hiyo hata kichwani kwa Gamondi naamini kwa kuondokewa na Baka, tafasiri ameondokewa na muhimili kwenye sehemu yake ya ulinzi. Kwa nini? Nisikilize vizuri. Ukitaka ujue Yanga ni timu ya namna gani, angalia kwenye haya maeneo nakutajia. Eneo la goalkeeper, angalia eneo la beki katikati, angalia eneo la kiungo wa chini, angalia eneo la kiungo wa juu, angalia eneo la ushambuliaji. Sikia hichi hapa. Kwenye eneo la goalkeeper ni Djigui Diarra. Uti wa mgongo huyo ndio backbone ya klabu ya Yanga inapoanzia. Kwenye eneo la ulinzi uti wa mgongo ni Baka. Kwenye eneo la kiungo uti wa mgongo ni Khalid Aucho kwenye kiungo chini. Kiungo wa juu uti wa mgongo Stephen Aziz Ki. Eneo la ushambuliaji ndio eneo ambalo la question mark. Lakini kwenye hesabu za Gamondi ilitakiwa Prince Dube ndio pale. Hawa watu wanne, umeona mataji za idara ngapi? Idara nne. Idara ya goalkeeper, idara ya ulinzi, idara ya kiungo wa chini, idara ya kiungo juu na eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo ili kikosi cha Yanga kipangwe na Gamondi, nimeona na mimi nijiulize swali lingine alafu niweke kwenye mjumuisho. Tatizo linaanza kwenye kichwa cha Gamondi, na mimi najiuliza kama wewe, lakini nitaweka maelezo vizuri zaidi. Gamondi alimhitaji Prince Dube, na mimi najiuliza tena, Gamondi alimhitaji Jean Baleke Otos. Gamondi alihitaji kubaki na Clement Mzize asiende Wydad Casablanca. Na mimi najiuliza maswali kwa sababu naona Yanga ina flow vizuri. Naiona Yanga ya Gamondi ikitengeneza nafasi nyingi kwenye kila mchezo mmoja, lakini sioni ubora wa washambuliaji wa hii timu. Sijajua Avic Town Miguel Gamondi anafanya nini na kina Prince Dube. Ninachokiona kama tatizo la kwanza ni wachezaji wenyewe.